Kewa mahindi ekari 9 na mtendaji wa kata ya Mpanda Hoteli tangu tarehe 13 mwezi wa 12 2023. Hayo mtendaji, tukikusoma hapo unakimbia. Huyo mtendaji njoo haraka hapa. Na yeye tukafyeke yake, yuko wapi? Mzee, ni wewe?
Asante Mheshimiwa Mwenezi,
Sogeza microphone.
Mimi niko kitengo cha mazingira lakini sio mtendaji wa kata.
Sasa umekuja kufanya nini?
Mimi ndio ninayesimamia masuala ya utunzaji na hifadhi ya mazingira.
Wewe ndio uliyefyeka?
Hapana mheshimiwa.
Sisi tumeita mtendaji aliyeandikwa pale. Wewe umekuja, wewe ndio mfyekaji?
Mheshimiwa, mtendaji hayupo, ndio maana mimi nimekuja nisemee, nitoe maelezo.
Una majibu yake?
Ndio.
Haya, tusikize majibu ya mzee wetu hapa.
Asante Mheshimiwa Mwenezi, naitwa Alex Semwali.
Baba, baba, nakupenda.
Nasimamia kitengo cha mazingira.
Shusha bango. Utapandisha tu. Usiondoke hapo, utapandisha tu bango lako. Kama kuna mtu unampenda hapo unaweza kumfunika na hilo bango kwanza akajikuta anajifunika. Twende.
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Mheshimiwa Mwenezi, Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda ilitenga maeneo kwa ajili atakayofanyika shughuli za kilimo na mengine yalizuiliwa kufanyika shughuli za kilimo. Taarifa hizo Mheshimiwa Mwenezi tulizitoa kuanzia mwezi wa 6. Tulitoa katika mikutano ya hadhara, lakini tukapita katika kila kata kuendelea kuelimisha jamii kwamba mwaka huu baadhi ya maeneo yasipandwe mazao marefu.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hawa hawakufuata maelekezo.
Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, mpeni microphone yule mzee. Hapo unajitetea, unajenga hoja yako. Sawa mzee?
Ndio.
Hakuna kuogopa, lakini ukitudanganya tutamuomba mkuu wa mkoa atusaidie.
Sawa, mimi niombe kidogo kwa sababu tuliofyekewa mahindi tuko watu watatu. Kwani niombe wote waje hapa.
Wewe ongea tu.
Naona. Mimi kwa jina naitwa Alphonse Boniface Nzungu. Tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 4 asubuhi alikuja mtendaji wa kata, wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa na watu kama watatu hivi. Walipofika pale wakasema kwamba shamba ambalo tunaanza nalo kufyeka ni hili hapa. Hivi shamba langu hekari moja ndio lilikuwa shamba la kwanza kufyekwa. Baada ya maelekezo ya mtendaji huyo waliokuwa wamekuja na migambo wengi kutoka siku ya mkurugenzi, ndipo alipovamia shamba langu wakaanza kulifyeka. Wamefyeka shamba langu lote wakamaliza pale, wakaenda na nyumbani kwangu nilikuwa nimelima kidogo, napo wakafyeka wakamaliza. Wakaenda kwenye shamba la mwenzangu anaitwa Nestori John Kameme, naye amelima eka 6, liko maeneo ya jeshini kule chini kabisa pembezoni, na mashamba yote yako pembezoni. Nako wakafika hao migambo hao wakiwa na watendaji wakayafyeka. Wakaenda kwa mwenzangu Bwana Kibiliti, ni mwanajeshi mstaafu, naye akamfyekea ekari 2. Jumla tulikuwa tumefyekewa eka 9. Tarehe 14 ya mwezi huo wa 12 alikuja mheshimiwa mkuu wa wilaya kutupatia pole. Baada ya kufika pale akatuambia, ninyi ndio wenye mashamba haya? Tukamjibu kwamba ni sisi ndio wenye mashamba haya. Nani kawafyekea? Tukamwambia kwamba ni mtendaji wa kata pamoja na wa mtaa. Basi akasema wako wapi? Akaambia kule. Akaambia sasa jambo hili ambalo wamelifanya hawa watu wamefanya jambo ambalo sio zuri, ni baya, walitakiwa kuwazuia. Kwa hiyo tunafanyaje? Mheshimiwa mkuu wa wilaya akasema kwamba kwa jambo hili inabidi sasa tukakae kikao tuone tunafanyaje jinsi ya kuwafidia, kwa sababu ni jambo ambalo mimi mwenyewe limeniuma. Mkuu wa wilaya akawa ameondoka. Alifanya hivyo mpaka kwa wenzangu wote wawili waliokuwa wamebaki. Tarehe 16 tena akawa amekuja mkuu wa wilaya kwamba jamani, mimi nimeona kwamba nisikie hivi kimya, nimekuja tena kuja kuwaona kwa mara nyingine, na kama kutakuwa na uwezekano basi mimi nione kama naweza kupanda hata mbegu. Mimi nikawapa hata mbegu hapa mkapanda, sijui mnasemaje? Tukasema kwamba tutakuwa hatuna shida. Basi huyo mkuu wa wilaya akasema kama sisi tunaendelea kuyafuatilia mambo yenu, yakisha kuwa mazuri tutawaambia, kile lengo ni kwamba tuwafidie, kwa sababu watu hawa tayari wameshafanya makosa.
Kwa shida vile. Lakini tatizo lililopo ni kwamba hawa wamefyekewa mahindi na maeneo yale yale kuna mahindi mengine ambayo hayajafyekwa, ndio shida iko pale.
Mkienda nyinyi peke yenu ndo hayo mnafyeka upande huu, kwingine hamjafyeka. Mimi nalinda heshima ya chama, lipeni fidia. Tumeshamaliza hilo.